Karibu sana. Hii ni ligi kuu ya vijana umri chini ya miaka 20, Simba dhidi ya Mbeya City. Chonga mpira unajaza kule moja kwa moja, lakini anakaa vizuri. Anza pembeni kule haraka haraka, rejesha kwa kipa, leta chini hapa Lamek Mustafa Saidi, jaza shuti moja kali huku na kuwa ni goal kick. Suleiman anatanguliza mbele huku, imefika hii, naingiza katikati kule, lakini anakaa vizuri,
Cheza michezo miwili, wamepata sare mchezo mmoja dhidi ya KMC.
nanyosha mpira huu moja kwa moja. Tuona atafanyaje hapa Simba. Nafasi, anajaribu shuti hili lakini nakuwa jepesi kwa mlinda lango Lamek. Rudisha back pass huko kwa Lamek Kanyonga, takuchezea shilingi chooni. Haya, nafasi hapa kwa Simba, wazi kabisa, cheza hapa, lakini anainasa Lamek na Simba alianzisha hivi mlinda lango Lamek, ikarejeshwa na vijana wa Simba. Tuona tafanya nini? Najaza huku, nafasi hapa, lakini wanakaa vizuri Simba. Anairudisha tena kuipambanisha huku, kuna mtu lakini wanaondosha mpira uko kwenye mikono ya Simba sasa. Nairudisha tena Mbeya City, inakuwa ni goal kick. Kwa ameichonga hii ni Ramadhani Mrisho, lakini Simba kwa umakini mkubwa. Haya, ametangulizia nafasi nyingine kwa Simba, lakini anakaa vizuri mlinda lango Lamek Kanyonga, naendelea kuhakikisha amemhadana, amepita na mpira huu. Tuone atafanya nini Simba katika mazingira haya. Anapunguza beki moja, lakini anapenyeza pasi ambayo inakataliwa, ilikuwa nyepesi mno. Imefika pasi, kuna offside, lakini anacheza kipa ndani ya dimba la Uhuru. Alikuwa ameshatafuta nafasi. Ruben Magembe anapita, Ruben Magembe anaijaza huku, nafasi kwa Mbeya City, lakini anaucheza katika ubora wake. Laum aliichonga hii Ruben Magembe, ikakutana na heda nzuri ambayo Mbeya City wanapoteza nafasi. Atone kona hii, narudishwa ilikotoka. Ile ni bench, fungua chumba chini kule. Simba anaseti mipango, lakini avurugwa vurugwa. Samuel ametan shuti katikati huku, tunaona atafanya nini Mbeya City. Ametanguliziwa huku, Patson Shigala ataikuta, ameikuta Ruben Magembe. Haya, Magembe tena ameurudisha kwenye umiliki wake. Hii hapa anajiuliza nifanye nini, amemkevu mtu, amemchekecha mtu, jaza cross huku, lakini inashindikana. Zungusha zungusha, cheza mpira mzuri Mbeya City, achia shuti lile, lakini na speed ya mpira kwa amejaribu kufanya vitu vingi hapa, akainua kama anaichapa kupoteza mpira huu Simba. Pigwa pasi ya kupenyeza huku, lakini hayuko sehemu nzuri. Patson Shigala arudisha chini hapa, jaribu kupita huku, kazi imejaza huku ndani, nafasi kwa Simba, anabetuka na nao mpira ule. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty, anafunika mkwaju wa penalty. Taka ndiye alifunga. Ni mechi dhidi ya KMC hapa katika ile sare 1-1, aliunawa mpira ule Juma Magunya katika harakati za kuokoa kusababisha penalty. Simama Godfrey George, Andrew Michael na Kanyonga. Andrew Michael anawatanguliza Simba katika dakika hii ya 31. Alimtazama Kanyonga, kaambia mimi nakupelekea kulia kwako, kuwe nenda kushoto, alafu tutazungumza baadaye. Kakunjua miguu, kampoteza kabisa Lamek Kanyonga pale. Nafasi kwa Simba imejazwa huku kwenye box, alicheza heda nzuri, lakini inakuwa ni rahisi kwa Lamek Kanyonga. Leta chini huku, lakini ameunasa Mbeya City. Tuone miliki huko kwa Mbeya City. Je, Simba atawini, cheza heda ile, Lameki Kanyonga anauondoa mpira ule uzuri kabisa. Omar Kazi cheza back pass huku, mlinda lango Lamek Kanyonga amepata shida na vijana wake, nini cha kupambanisha? Haya, Mbeya City atafanya nini? Anaiweka pale lakini anakataa. Musa anasema ni foul, amefanya foul pembeni huku kwa Ruben Magembe. Magembe anaipambanisha lakini inakuwa ni mali ya Hussein Hamis. Mustafa Sadi ameacha mpira utoke nje, jambo limetuzuni, anakwenda kupewa fair play, yani ule mkono wa pole na Godfrey George. Anapewa kadi ya njano Godfrey George jicho. Mambo haya, hili ndio soka na haya ndio mazingira. Simba anaseti mpango lakini anavuruga Almanusura. Hii hapa ilikuwa ni ndani ya box, hata hivyo ananyosha mpira ule, lakini inakuwa ni goal kick. Pambanisha mpira huko kwenye box huku, lakini anakaa vizuri Lamek Kanyonga. Wanaondokaje Mbeya City? Ameacha kisigino nyuma huku, lakini mambo yanakuwaje? Haya, wamechoma kibanda Mbeya City. Simba anatafuta nafasi hapa, Lamek Kanyonga anageuka kuwa shujaa katika dakika hizi. Ruben akiugulia maumivu, amekanyagwa kwa mujibu wa marejeo ya picha kati akipambana Hussein Mohamed naika pembeni kulia kule kwa Zack Emmanuel. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Mchezo wa ligi kuu Tanzania vijana umri chini ya miaka 20.
Mwenzetu Richard Galgwano Makarobo yuko tayari kwa simulizi kwa dakika 45 za kipindi cha pili.
Karibu mtazamaji katika dakika 45 nyingine za kipindi cha pili. Ni ligi kuu ya Tanzania umri chini ya miaka 20 vijana hawa Simba dhidi ya Mbeya City kutoka jijini Mbeya. Simba wakirudi dakika hizi, vijana wa Mbeya City piga mpira huwa anaujaza katikati huku, lakini anakaa vizuri Hussein Hamisi. Naona Saifu Suleiman anapunguza umbali wa lango la Mbeya City, lakini hata hivyo mpira unanaswa pale, nafasi ambayo si sawa, anapewa kadi ya njano, ameshusha chini hapa. Isaac Emmanuel anaipambanisha nafasi kwa Simba. Andrew Michael ni yeye na Lamek. Andrew Michael, Andrew Michael anawachukua Michael na acha pasi ya moja kwa moja kule, inakuwa ni goal kick. Amechezea chezea dhahabu katika dirisha la daladala mbele ya Kibaka, naweza nikasema hivyo. Amekuapua kwa pua, ameondoka nayo, inakuwa ni goal kick. Michael amepenyeza hapa, imepita, lakini wanakataa Mbeya City. Taka kufungia kupitia katikati. Haya, nafasi hapa kwa Simba, lakini ijaza katikati. Andrew Michael kawa ni yeye sasa, Taifa akawa ameshafika, beki yule akawapunguza wengi, kaacha nafasi nzuri, ameipenyeza hii, imefika nafasi kwa Simba, vipas inaletwa hapa, lakini mambo yanakuwa ni shwari. Mustafa Saadi ameipiga katikati kule, bado anao Mbeya City, anaunawa mtu namna ambavyo sio kwa ameunawa, ni pasi nyuma huku. Hii ni pinpoint pass na imefika, lakini inakuwa ni kona. Kwenda kuchonga kona ile ni Ruben Magembe. Ruben Magembe ameijaza moja kwa moja kule, lakini inakuwa ni goal kick. Gonga nyavu chini, mchezaji wa Simba aliachia Ruben Magembe hii, alikwenda kuhakikisha kuwa ni ngumu. Kapembeni huku Patson Shigala anaziwa, mwamuzi anasema ni foul bila shaka. Yuko chini Patson Shigala, anagaagaa nje ya uwanja pale, anagaagaa kujirudisha uwanjani. Kwa Joseph imemfikia tena, lakini mpira unapotea ule. Andrew Michael anaunasa, unarudi kwenye umiliki wa Simba. Andrew Michael anaitenga chini hapa, lakini inakuwa ni ngumu kuipata. Mwamuzi anasema mpira uendelee. Yuko chini Michael Joseph, Kwa ameenda kukumbana na Aidan Alexander. Alexander imechukuliwa kirahisi na Simba na wanaondoka hivyo. Saifu Suleiman yuko chini, aliingia na miguu miwili. Mambo atakuwaje? Simba anatafuta kitu. Haya, hii hapa kwenye box Simba anaingia, kina nakaa vizuri. Kevin Martin, Isaac Emmanuel, imepenya hii, imefika. Joseph analeta ndani huku, lakini inakuwa ni ngumu. Haya, umenasa tena mpira huu Godfrey. Haya, Lotea, lakini anapiga shuti ambalo halina mahesabu, kuwa ni goli na halijawa goli. Hii hapa Bara najaza kona hii ndani kule, cheza heda hii, mpira bado uko kwenye eneo la hatari kwa Simba, atoa nje na kuwa ni goal kick. Pasi hapa kwa Hasani Mohamed. Omar Kazi anaipenyeza huku, imefika, wanaachana Simba ka nafasi kule, lakini anakaa vizuri Lameck Kanyonga. Hata hivyo na nafasi yake ikichukuliwa na leta katikati hapa kwa Saifu Suleiman, ametangulia, ni nafasi kwa Simba, lakini anakaa vizuri Lameck Kanyonga. Bado Simba anamsaka Mwali, naleta hapa, lakini anakaa vizuri Lameck Kanyonga. Yuko chini mchezaji wa Simba, ilipenyezwa hii pasi ikafika, alikuwa ni Michael Joseph, akakutana uso kwa macho na Lameck Kanyonga, na hili ni bench wao, anainua kuipambanisha huku moja kwa moja inakuwa ni goal kick. Kocha wa Mbeya City Baraka Kibanga kwa Saifu Suleiman. Hii hapa imetengwa, watafanya nini? Nanyosha mpira moja kwa moja, nakaa vizuri, ametema, watafanya nini? Nafasi kwa Simba, lakini anakaa vizuri Mbeya City, mambo yaende. Hizi ni mambo ambazo zimetokea humu na kuchukua mzima mzima, hamna kunipita. Saif Suleiman alifanyiwa hivyo, alafu mtaalam Saif Suleiman hapa akawazungusha watu, kaipokea namna hiyo kiufundi sana. Andrew Michael amewekwa chini, nafasi yake ikichukuliwa kuwa ni ya sehemu ya mchezo. Tunyosha mpira mrefu huku na kuwa ni goal kick. Taifa anapambanisha huku katikati, anakosea kuondoa nafasi hapa kwa Mbeya City pengine. Ni mpira unatoka kwenye lile eneo la hatari. Simba na uwini mpira huu, jitangulizia, ataikuta Kasim Omar. Amepita Kasim Omar, anaipambanisha katikati, free header, weka huku goli la pili. Wanaitwa kati kwa mara nyingine Mbeya City. What a goal! Ni furaha iliyoje! Goli la pili akaileta kati kati huku, akatokea Godfrey George mwenyewe. What a cross, what a final touch. Heda ikapita mikononi mwa Lameck Kanyonga, lakini pia inaruhusu kilimo cha kila aina. Mbeya City atafanya nini hapa? Tanguliziana, Isa ameitenga hapa, mwanajaribu kukevu lakini inashindikana. Imefika pasi vizuri, ana shoot moja kwa moja huku, lakini vipimo vinakuwa ni vikubwa. Isa Hamis pisha Godfrey Samuel anzishe mpira mrefu unapigwa juu huku, nafasi nyingine kwa Simba. Hata hivyo anakaa vizuri kulifikia lango la Simba. Ruben Magembe ameacha katikati hapa kwa Patson Shigal. Waziri Rafael amenyosha mpira huu moja kwa moja na deflect. Hata hivyo nafika kwenye kifua cha Hussein Hamis. Wanajihakikishia usalama Simba. Anaiondoa Juma Mgunya kuipambanisha mbele huko. Hussein Hamisi. Hii ni raha ya kutangulia. Filimbi tatu zinasikika katika dimba la Uhuru Dar es Salaam, ikiashiria kwamba dakika 90 za mchezo wa ligi kuu kwa vijana umri chini ya miaka 20 zimekamilika.